Tayari kumekwisha jaza gari moja na tunayo gari nyingine inakwenda kujaa, na ndio maana unaona tumeona hata tuchukue gari kubwa tutoke kwenye Costa, sasa tunaondoka na Costa na Tata. Kwa hiyo tunategemea kuwa na Costa nyingi pamoja na Tata za kutosha, na nauli yetu ni shilingi 96,000. Na ninatoa wito kwa wanachama na mashabiki wa Simba mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, kwa maana hii kanda ya Ziwa makao makuu yake ni Mwanza, na tunawaita njooni, kama huko pembezoni kuna kumeshindwa kuratibiwa shughuli hii vizuri, tunawakaribisha Mwanza ili tuweze kusafiri kwa raha mustarehe.
Pengine tupe ripoti sasa kutoka kwenye matawi mengine, wewe kutoka mtendaji mkuu kwa mkoa wa Mwanza, ripoti zinasema nini katika kuelekea Simba Day mwaka huu?
Ripoti ni nzuri sana. Tunao watu kama kutoka Ukerewe, tunao watu kutoka Buchosa wilaya tarajiwa, tunao watu kutoka Magu, hivi ninavyokueleza tuna watu kutoka Musoma, nao tunaendelea kuwaratibu kwa karibu. Tayari wengine wamekwisha toa na fedha zao kwa ajili ya kuelekea huko. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana na tunaendelea kuyanikiza watu wajitokeze kwa wingi. Tunatamani kuona Mwanza tunatoa gari zaidi ya 6-7 kwenda juu.
Pengine Simba Day ya msimu huu kwako wewe unaiona wapi uitofautisha na msimu ile mingine ambayo imewahi kufanyika?
Msimu huu nauona kama vile ni msimu ambao kwanza tumejenga matumaini mapya. Kama mnajua Simba kama tumepitia kipindi fulani hapo ikiwemo masuala ya uongozi, lakini sasa nataka kuhakikishia tumerudi kuwa kitu kimoja, na hii kitu kimoja imetufanya, imechagizwa na usajili. Nafikiri mmeona hata baada ya kuondoka Chama ni masaa 20 tu hivi au 18. Baada ya hapo tumeufuta msemo wa Chama mjini kwa kushusha vyuma, nafikiri mmevisikia, na amepotea kabisa, swala la Chama limekufa. Hata wapinzani wetu wanaogopa sasa, wanahofia jambo hili, mbona Chama amefutika kirahisi namna hii? Kwa hiyo naamini hamasa ni kubwa na natoa wito tuendelee kuhamasisha, tunataka tukaujaze ule uwanja, lakini nataka kutoa wito wale wanaobaki katika jiji la Mwanza na vitongoji vyake waendelee kwenda kurudisha kwa jamii kwa maana ya kujitoa katika ngazi tofauti tofauti. Mwenyekiti amekueleza tulipata mwaliko kutoka ofisi ya waziri mkuu. Kama ambavyo umeuliza swali na tayari ambavyo mmeshawahoji viongozi wenzangu, tuko kwenye maandalizi ya kuelekea Simba Day na kila kitu kinakwenda kama kilivyopangwa. Labda tunachoweza kusema tunakwenda wiki ambayo tunakwenda kurudisha kwa jamii, ambayo Simba baada ya msimu kuisha huwa tuna utaratibu kama ambavyo wamegusia wenzangu, tunarudisha kwa jamii kwa maana ya kushiriki matukio muhimu ya kijamii ikiwemo kutoa damu, na kama mnavyojua damu haina kiwanda. Sisi mkoa wa Mwanza tunao utaratibu mzuri sana kwa kushirikiana na mganga mkuu mkoa wa Mwanza. Huwa tuna utaratibu kila baada ya mwaka msimu kuisha, basi huwa tunajitolea damu, na kama ulivyosikia huwa tunatoa damu kwa wingi sana, na hatujaweka target. Nimeona swala hili mmeliuliza mara nyingi sana. Hatujaweka target, kama unavyojua swala hili ni la kujitolea na hatuwezi kuweka target kwa watu wanaokuja kujitolea. Kama ulivyosikia tunajenga mfumo, yani kwa maana ya database kwa mkoa wa Mwanza. Swala hili tunaendelea kuliratibu na ndio maana unaona msimu uliopita tumeweza kufanya vizuri kuliko msimu ambao uliokwisha. Lakini kwa sasa kwa sababu tumeendelea kuyahamasisha matawi na kuyazindua na kuendelea kuwatunza katika mfumo wetu, basi naamini msimu huu tutakuwa na watoaji wengi sana wa damu, kwa sababu baada ya msimu ule kuisha, sasa hivi tumekuwa na matawi mengi sana, na kama alivyosema mwenyekiti, watu wengine waje kuiga Mwanza. Tunajenga mfumo ambao ni click button moja tu hivi. Tunataka mashabiki, wanachama na wapenzi wa Simba mkoa wa Mwanza ambao tayari tumekwisha pata information zao, basi wote wanapata ujumbe kwa mara hii moja, na hii inaturahisishia kufikisha ujumbe wa mkoa na wa kitaifa na kuambia wanasimba tunataka nini. Kwa mfano sasa hivi tunaendelea kuratibu swala hili la kuelekea Simba Day.